Ya habari ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram ni kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambaye ameposti picha akionekana anaoa na anayemuoa ni Zuchu. Sasa ameandika hivi: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, alafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustamilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya kipindi chote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi. Japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Always najua. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Sasa ukiachilia mbali alichokiandika Diamond, pia ukipita kwenye peji ya Mama Dangote, Diamond ameacha fumbo, hajakiri kwamba ameoa, lakini ukitaka kujua kwamba hii ni ndoa, kwenye peji ya mama yake ameandika alhamdulillah, limepita salama, hongera mwanangu Nasibu kichwa na mkeo Zuhura. Hiyo ni kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz amemuoa Zuchu.
Othman kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tuliokubaliana.
Naam. Nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tulikubaliana.
Narudia tena.